Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mradi mkubwa na si mradi rahisi. Kwa hiyo tunatarajia hatua kubwa ipigwe kwa mwaka huu.
Pengine labda tuangalie kwa wananchi, kweli wana mwamko wa kulipa kodi, kwa sababu kwa nchi zingine zilizoendelea, yani mtu anajua kulipa kodi ni lazima, na hata mama anatumia ametumia kauli nyepesi sana kwamba haulazimishwi, lakini chukua kama kulipa kodi ni compulsory fulani,
Yaani kwa maana kwamba usione kulipa kodi ni adhabu, ona kwamba ni jukumu lako kulipa kodi, ni jukumu lako kulipia huduma unayoifanya.
ni adhabu.
Na nadhani nimegusa point muhimu sana kwa sababu ule wigo wa kodi kila mwaka watu wanasema bado uko mdogo. Nadhani makusanyo ya kodi
Na wakati Ivan anazungumza hapa ni kwamba msafara umeshapita katika ile roundabout, ile alama muhimu inayotambulisha mkoa wa Dodoma au jiji la Dodoma, tunaita landmark ya Dodoma. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri, wako njiani wanakuja, na punde tu hivi watakuwa na wasili katika viwanja hivi vya Dodoma na kuingia katika ukumbi wa Bunge. Tuendelee Ivan.
Yeah, nilikuwa nasema ukiangalia ule wigo wa kukusanya kodi kwa mpaka sasa makusanyo ya kodi yetu kwa ukiangalia na mapato ya serikali ya uchumi ni kama asilimia 12.
Naam.
Hiyo ni tax to GDP ratio ambayo kidogo iko chini. Kwa hiyo inaonyesha ule wigo unabidi utanuliwe zaidi. Ndio maana hata ikija kwenye masuala ya watu wanauliza kwa nini labda kwenye mafuta kuna kodi. Unajua inakuwa sasa inabidi uweke kodi kidogo pale kwa sababu pale ushapata wigo uliotanuka. Bila shaka tukiweza kutanua wigo wetu tukatoka asilimia 12 tukafika hata 18 au 15, kuna tozo nyingine ambazo zimewekwa kwenye sehemu zingine zinaweza zikatoka, lakini huu mchakato wa kupanua hilo wigo sio mrahisi. Unahitaji wadau wengi, unahitaji teknolojia, unahitaji sera, unahitaji sheria, vitu vingi inabidi kufanya.
Ivan
Sasa wakati tunajaribu tayari waziri wa fedha na mipango, yani kuna kila dalili ya kuona kwamba anaingia katika viwanja hivi tayari.
anakaribia anaingia.
Msafara wake unaingia hapa. Hiyo ni pikipiki inayoongoza na hilo ni gari la lililobeba waandishi wetu wa Bunge TV wakikuonyesha kabisa Mtanzania kwamba leo ni siku ambayo ni siku muhimu, na gari ya waziri ni ile pale inaingia kisindikizo, yani ni shamra shamra kwa kweli.
Kwa kweli inafurahisha, inafurahisha na itafurahisha sasa zaidi akishuka na ile begi lake lile.
Naam. Naam, ndicho tunachokisubiri hapa.
Aha.
Tunachokisubiri hapa.
Naona anaandaliwa pale jinsi ya kushuka na tutamwona, mwangalie usoni atakavyotabasamu.
Ili kujua kama kodi zinapanda au kushuka.
Mwangalie usoni.
Na nadhani zamani ile begi kwa imejaa makaratasi, ila sasa hivi inatoka iPad anasoma. Kwa hiyo begi begi limekuwa ni ishara zaidi ya kwamba bwana humu yako hayo makadirio.
Kwa hiyo iPad itakuwa inaendelea makadirio haya. Na sasa jukumu la Watanzania ni lipi tunapoipokea hii bajeti leo?
Mimi nadhani budget inatugusa wote, walioelewa, wasioelewa, walioipenda, wasioipenda, walioitarajia, wasioitarajia, kwa kuwa inaenda kuendesha kiasi kubwa jinsi serikali itakavyopata mapato na jinsi itakavyotumia fedha. Wengi wetu tutaenda kuguswa na mustakabali wa budget. Kwa ni vizuri kuwekeza, kujaribu kuelewa na kuona kama kuna fursa na kuna changamoto na kadhalika, ili kuweza kujipanga vizuri katika kila level ya kiuchumi.
Kuna wale wanaokabidhiwa miradi, yani wewe ungewashauri nini?
Nadhani kwa ile miradi mingine tena ni gharama kubwa. Kwa hiyo katika serikali palipo tayari imeweka fedha na ulipaji ukiendelea, basi kazi iendelee na tuchape kazi ili kuhakikisha tunamaliza hii miradi kwa wakati.
Naam.
La sivyo inakuwa inaongeza gharama kudhidi hata pale ambapo tunakuwa tumefanya.
Naona tayari ameshafunguliwa mlango pale. Dr. Mwigulu Lameck Nchemba anaingia katika viwanja vya Bunge kwa mbwembwe kabisa na kwa furaha kabisa, na tai yake ya bendera ya taifa.
Na ile tai yake kizalendo.
Zamani alikuwa anavaa skafu kama unakumbuka, kuna skafu akiwa bungeni wakati ule akiwa mbunge, anavaa skafu ya bendera ya taifa. Kwa hiyo ana uzalendo ule, maana yake ni uzalendo, Victoria Patrick, ni uzalendo ule.
Hapo picha zinapigwa za kutosha kabisa.
Basi anapigwa picha za kutosha kabisa hapo. Yeah.
Naam. Mtazamaji wa Bunge TV, huyo ni ndiye waziri wako, waziri wa fedha na mipango, Daktari Mwigulu Nchemba katika viwanja vya Bunge akijaribu kuonyesha ule mkoba uliobeba bajeti kuu ya serikali.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bajeti. Imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali mwaka 2022 2023, ambapo ndani ya lile begi sasa ndio tuna hamu ya kusikilia je, atasoma nini? Ndio tuna hamu sasa kuweza kujua kwamba kuna kitu gani ndani ya hilo begi lake. Amepigwa picha za kutosha. Mheshimiwa ndio anaingia bungeni. Na sasa
Usiondoe macho yako kwenye runinga yako, usiondoke kwenye redio yako ili uweze kusikiliza mambo ya kuja kuambiwa ilipande kashuka, alisema hivi, alisema hii, mambo ya ulisema sikiliza mwewe mwenyewe ili ujue unaenda kusimamiaje pesa inayopelekwa katika eneo lako, ili uweze kujua kwamba mradi huu unaotekelezwa si mali ya serikali bali ni mradi wako. Ganzi, endelea.
Nashukuru sana Ivan. Kuna kitu wanakianzisha ndani ya bajeti hii kinaitwa municipal bonds. Municipal bonds, halmashauri zimeshauriwa ndani ya hii bajeti ya Mwigulu kwamba zitafute vyanzo
Na ni hati fungani ya halmashauri ya jiji ya Tanga ya katika masuala ya maji, na hilo itajenga taswira na itaonyesha kwamba je, kwamba hiki kitu kinawezekana, kwa sababu ziko halmashauri nyingi hasa zile ambazo zina mapato ambayo yako yanayoeleweka na yako kwenye kama ni tozo, kama ni biashara zilizofanyika kwenye halmashauri na kadhalika, wanaweza wakatumia zile ili kupata fedha na kutokusubiri. Kwa hiyo nadhani wazo
Unajua ni creativity. Ni creativity tu. Kwa mfano serikali imesharuhusu kwamba waingie ubia na sekta binafsi.
Beba siwa lakini hajabeba siwa, na atakapofika basi pale ataweka siwa mezani. Mwenyekiti au kiongozi wa shughuli za kikao hiki cha bunge ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson ndiye atakayekuwa anaongoza kikao hiki. Na punde tu Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Mwigulu Nchemba, ambaye hivi punde umemwona akiingia katika viwanja vya Bunge akitokea ofisini kwake mahususi kabisa kwa ajili ya kuja kuwasilisha bajeti kuu ya serikali.
Unaangalia Boss.